Mfupi tu kwa ajili ya kuelezana mawili matatu ambayo yanaendelea ndani ya timu yetu. Lakini kubwa kabisa ni maandalizi ya Simba Sports Club kuelekea kwenye mechi yetu ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos. Kikosi chetu kimerejea mazoezini siku ya Jumanne, nakumbuka baada ya mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji Football Club pale uwanja wa Uhuru na tukaondoka na ushindi wa goli 2-0. Tulivunja kambi kwa sababu hatukuwa na activities yoyote. Kwa hiyo tukaona ni busara kuwaruhusu wachezaji wakaenda kupumzika. Kwa hiyo wamepumzika takriban wiki moja, na juzi siku ya Jumanne rasmi tumerejea mazoezini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo wetu unaofuata dhidi ya Power Dynamos. Wachezaji wetu wote ambao tuliwapa ruhusa ndani ya wiki hiyo moja, ambao wengine walisafiri humu ndani ya nchi, wengine nje ya nchi, wote wamesharejea isipokuwa Ayub Lakred kutoka Morocco. Mlinda mlango huyu yeye anatarajiwa kurejea hii leo na moja kwa moja atajiunga na wenzake kwa ajili ya kuendelea na mazoezi. Lakini wachezaji wengine wote ambao walisafiri na wengine walibaki hapa hapa, wenyewe wameshaanza mazoezi tangu siku ya juzi, siku ya Jumanne. Kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos, tuna siku nyingi za kufanya mazoezi hapa kuanzia leo mpaka tarehe 16. Kwa hiyo management ipo kwenye mazungumzo ya kuangalia ni wapi na ni kwa namna gani kikosi chetu kitaweka kambi ya kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Power Dynamos. Mazungumzo yamejikita katika sehemu mbili. Ya kwanza, tukaweke kambi nje ya nchi, lakini nchi za jirani hapa ambayo itakuwa rahisi kutokea huko kuelekea Zambia. Kwa hiyo bado hatuja finalize kupata maamuzi ya mwisho wapi tukaweke kambi katika nchi jirani hizi ambazo zinazunguka Tanzania pamoja na Zambia. Lakini vile vile yapo maoni ya kwamba tukaweke kambi ndani hii ya Tanzania katika maeneo mengine. Kwa hiyo bado ndani ya wiki hii hii tutawajulisha ni wapi Simba Sports atakwenda kuweka kambi maalum ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos. Lakini katika kipindi chote cha kambi tunatarajia kucheza michezo miwili ya kirafiki. Nasubiri vile vile confirmation ya timu ambazo tunakusudia kucheza nazo, zitakuwa ni timu za nje ya nchi na nyingine timu kutoka hapa hapa Tanzania. Lengo letu kama Simba tupate mechi ngumu, mechi za kiushindani ili mwalimu Robertinho na wasaidizi wake waiangalie timu yao wapi imefikia kwenye level ya fitness, lakini vile vile kwenye level ya kiufundi wapi tulipo. Bahati mbaya sana tunakwenda kucheza mechi hii dhidi ya Power Dynamos tukiwa hatujacheza mechi wiki tatu. Kwenye football hii ni hasara kubwa, lakini ni kwa sababu ya mahitaji ya ratiba, na ili tujiridhishe kwamba tuko tayari kwenda kukabiliana na Power Dynamos, maana yake ni lazima tucheze mechi zisizopungua mbili za kirafiki, mechi competitive, mechi za nguvu, mechi ambazo zitampa taswira mwalimu wapi alipo kwenye level yake ya utimamu wa mwili. Lakini taarifa njema ni kwamba wachezaji wetu wawili ambao walikuwa majeruhi, hapa namzungumzia Henock Inonga Baka, aliumia tukiwa kule Tanga, amepona, amerejea na ameshaanza mazoezi na wenzie. Alipewa wiki mbili za kupumzika na zimepita na hivi sasa yuko vizuri kabisa, yuko timamu. Lakini vile vile Aubin Kramo ambaye na yeye kumekuwa na maneno mengi kumhusu, na yeye vile vile alipewa wiki moja ya kupumzika na ameshapona, na juzi amejiunga na wenzie kwa ajili ya kuanza mazoezi. Yako maneno ya kizushi mengi kwamba mazoezini anakuwa yuko fiti alafu kwenye mechi anaumia. Niwaambie tu wana Simba, ni maneno ya kipuuzi ambayo watu wameamua tu kuyatengeneza na kuzusha ili kutengeneza taharuki. Aubin Kramo kipindi chote cha pre-season kule Uturuki alikuwa mzima, alifanya mazoezi pamoja na kucheza mechi tatu za kirafiki ambazo tumecheza Uturuki. Baada ya kuja hapa tulipoelekea Tanga tukiwa tunajiandaa na mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate, Aubin Kramo akaumia mazoezini.
Baada pale akaukosa mchezo uliofuata dhidi ya Singida. Siku inayofuata baada ya mechi akaanza mazoezi, lakini akiwa akifanya mazoezi anasikia maumivu kwenye mguu wake. Ikaelekea mechi iliyofuata ambayo ilikuwa ni mechi dhidi ya Yanga, mechi ya fainali. Kwa kuwa alikuwa anasikia maumivu mazoezini, manake asingeweza kupangwa mchezaji ambaye mazoezini alikuwa anasikia maumivu, akaukosa na mchezo huo. Tukatoka Tanga tukaelekea Morogoro, tukafanya mazoezi siku mbili Morogoro, mwendo ukawa ni ule ule wa kusikia maumivu akiwa mazoezini. Na baada pale sasa madaktari wakaamua moja kwamba asifanye tena mazoezi, akae muda wa siku 7 ili apatiwe matibabu tu, sababu mwanzoni jeraha lake halikuonekana kuwa ni kubwa. Kwa hiyo ikaamriwa ya kwamba ataendelea kutibiwa huku anafanya mazoezi, lakini kadri anafanya mazoezi akawa anasikia maumivu. Kwa hiyo madaktari wakashauri ya kwamba apumzike sasa kwa 100% huku anapatiwa matibabu, na kweli amepumzika, ameukosa mchezo dhidi ya Dodoma Jiji na akapata wiki moja, na rasmi Jumanne ya juzi amerejea mazoezini akifanya mazoezi, hana maumivu hata kidogo. Hii maana yake ni kwamba ile kiu na shauku ambayo wanasimba wamekuwa nayo kuhusiana na Aubin Kramo rasmi sasa inakwenda kumalizika, kwa sababu sasa yuko fiti. Ni jukumu tu la mwalimu sasa kuridhika na kiwango chake na ubora wake ili ampe nafasi kwenye mechi zijazo. Na shauku kwa Aubin Kramo imekuwa ni kubwa kwa sababu ya ubora aliyokuwa nao. Moja ya faida ambayo Simba tunao safari hii ni kwamba tumewasajili wachezaji ambao kila mwana Simba anamjua. Kwa hiyo kila mwana Simba anafahamu ubora wa Aubin Kramo the MVP. Kwa hiyo kitendo cha kuchocheza, hata kama timu inapata matokeo, lakini mtu anaona kwamba ninaidhulumu nafsi yangu kwa kutomuona Aubin Kramo. Lakini sababu pekee ambayo Aubin Kramo ilimfanya asicheze ni sababu ya majeraha ambayo aliyapata mkoani Tanga. Kuelekea mechi yetu dhidi ya Power Dynamos ambayo itachezwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 siku ya Jumamosi katika uwanja wa Levy Mwanawasa Ndola, nchini Zambia. Tunategemea kupeleka mashabiki kama ilivyo kawaida yetu tunapokuwa na mechi katika maeneo ya jirani hapa ambapo basi linafika, basi ni jukumu letu kama Simba kutengeneza utaratibu wa kupeleka mashabiki, na tumeshafanya hivyo Malawi, tumefanya hivyo Uganda, na sasa ni Zambia. Na bahati nzuri Zambia tumeshawahi kwenda huko, kwa hiyo mashabiki wetu wana experience na Zambia. Lakini tulipokea maoni kwamba ili mashabiki waende wengi zaidi, basi tutumie usafiri wa treni, kwa maana ya treni ya Tazara. Na kweli tukazungumza na watu wa Tazara na wakafurahi, wakakubali jambo letu, na walikuwa wako tayari kutuletea punguzo maalum kwa mashabiki wa mnyama kwa ajili ya kwenda Ndola kwenda kuishangilia timu yetu. Lakini bahati mbaya zaidi ni kwamba tarehe ya safari za treni zinatofautiana na tarehe za mechi yetu. Treni inaondoka Dar es Salaam tarehe 12 kwenda Zambia, na mechi yetu kule ni tarehe 16. Kwa hiyo tungesafiri tarehe 12, 13, 14 tuko Zambia, 15 tunapumzika, tarehe 16 tunakwenda kumpelekea moto Power Dynamo. Kwa hiyo ilikuwa haina shida kwenye siku ya kwenda. Changamoto imekuja kujitokeza kwenye siku ya kurudi. Mechi ni Jumamosi na treni inaondoka Zambia siku ya Jumanne. Kwa hiyo mechi kisha mtu anabidi asubiri Jumapili, Jumatatu, Jumanne ndio achukue treni kurudi Dar es Salaam. Sasa tukaona kabisa haitawezekana, mechi imeisha alafu mtu akae siku mbili kusubiri treni. Lakini kama kuna mtu ataona hiyo ratiba kwake imekaa vizuri, basi ratiba ya treni kwenda Zambia iko namna hiyo. Tarehe 12 inaondoka Dar es Salaam, tarehe 14 inafika Kapirimposhi, unachukua basi Kapirimposhi unakuja Ndola, mwendo wa masaa mawili. Unamuona mnyama alafu unasubiri siku mbili Tarehe ya treni kurejea Dar es Salaam. Sasa hawa ambao watakwenda kwa treni hawa watakuwa ni utaratibu wao maalum. Utaratibu ambao umeandaliwa na Simba Sports Club, official taratibu ni kwamba tutatoa basi la timu kutoka hapa Tanzania kwenda mpaka Ndola, na baada ya mechi basi litageuza kurejea nyumbani Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mechi ya marudiano. Safari ya basi itakuwa ni tarehe 13 siku ya Jumatano majira ya saa 1 usiku. Tutaondoka hapa tarehe 13 na tutafika Ndola tarehe 15. Tarehe 16 tunaamkia Levy Mwanawasa kwenda kumnyoa mtu. Tarehe 17 baada ya mechi, kwa maana ya siku ya Jumapili, timu itarejea, basi litaanza safari ya kutoka Zambia kurejea Tanzania. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kuungana nasi kuelekea Zambia anakaribishwa afike ofisini, aandike jina lake, alipe fedha yake, na nauli ya kwenda na kurudi Zambia kwa kila kichwa ni shilingi 200,000. Anayehitaji kwenda Zambia awe na viambatanisho vyote vya safari, kwa maana ya kadi ya manjano yellow fever, awe na passport ya kumruhusu kuingia Zambia. Na mwisho wa kupokea nauli ni tarehe 10 ya mwezi huu, ni tarehe 10 ya mwezi wa 9.